Ni Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Lakini udhibiti maana yake ni kwamba kusaidiana kwamba tuwe tunaendeleza ubora wa elimu. Sasa hivi unajua tumemaliza na Profesa Maboko alitusaidia kusimamia kamati ya mitaala. Na kazi nzuri sana amefanya ile kamati. Na tumefanya mambo ya sera. Na bahati nzuri kwenye mikutano baadhi yenu mlikuwa mnakuja. Ya Profesa Mlama na wewe umekuja, umeangalia tulivyokuwa tunajadili. Kwa sababu tunafanya vile kwa ajili ya kuongeza ubora wa elimu na vile vile kufanya ile elimu iwe more relevant katika maeneo mtu aliyokaa na vile vile kwenye globalization. Lakini tunapozungumzia ubora tukumbuke kwamba hata kwa mitaala tulionayo na kwa sera tulionayo bado kuna sehemu kubwa sana ambayo tunatakiwa tufanye kuongeza ubora. Hata hapa tulipo, na sehemu moja hapo of course is chicken and egg, ni kwamba vyuo vikuu vinafundisha walimu, waenda kufundisha huku chini. Alafu ukienda vyuo vikuu wanasema watu wanatoka huku chini hali yao sio nzuri. Kwa hiyo it's a circle. Kwa hiyo vyuo vikuu ni muhimu sana kusimamia ubora wake kwa sababu vitakuwa vile vile chachu ya kutusaidia kuongeza ubora huku chini. Kwa hiyo hili swala ni muhimu sana. Halitafurahisha kila mtu, lakini itabidi lifanyike kwa makini. Kwa mfano, tunavyoajiri wahadhiri wa vyuo vikuu. Nilisema hapa siku moja nikasema tusiangalie tu GPA. Naona watu wanasema, kwani sasa hamziamini GPA? Tunaziamini GPA. Lakini kuwa na GPA nzuri is one thing. Na vile vile kuna mambo mengi kuhusu GPA. Tuwe na interview, lakini tumeangalia kanuni zenu zinasema vile vile kuwa na presentation. Ipo kwenye kanuni za TCU. Kwa hiyo hilo tulisimamia. Unaajiriwa na chuo kikuu, you have to present. Unless it's the truth.
Kuna GPA za kupika siku hizi, Mheshimiwa Waziri.
Nilikuwa nakwepa kusema hilo. Kwa hiyo hapa kwa sababu unaweza kuwa na GPA umefanya chuo kingine cha nje, unaona? Na GPA ikawa ni nzuri sana. Au tungependa kufanya presentation. Labda tutorial assistant kama tunaweza, na pengine TCU mtatusaidia ili tuweze kuongea na utumishi, tuone uwezekano wa vyuo vikuu wale ambao ni exceptionally good immediately waajiriwe na vyuo, kwa sababu wanaajiriwa under probation mpaka wakimaliza masters ndio wanapata ajira ya kudumu. Kwa hiyo baada tukiwaachaga wakitoka wakati mwingine huwa hawarudi, wanapata fursa nzuri zaidi ya warudi tena. Hilo moja. Lakini ambao wanaajiriwa wakiwa na masters kwenda juu, lazima they have something to present. If anything, present masters yako tu, watu waisikilize. Hili lilitusaidia siku moja kuokoa opportunity tukiwa chuo kikuu cha Dar es Salaam. Wakati ule unafanya presentation, mtu mmoja amekuja kupresent. Akaja anasema na PhD. He's very charismatic, very articulate, eloquent. Ana present, wakati ana present kakosea tu kwa sisi wachumi, kitu ambacho EC 101 angeweza akakigundua haraka sana. Kaweka graph moja pale, a present, akaulizwa tu, kwa sisi wakati una present tunakupiga maswali as we go forward. Samani hiyo graph ni nominal au real? Akasema unajua hizi ni real data, kwa hiyo ni real, lakini nominal kwa sababu tunatumia fedha tukajua huyu bogus. Tukaanza kumpiga maswali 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 maswali, akafika mahali akasema jamani, hii paper nimeandika haraka haraka ili ni present. Tukisoma ile paper anasema mwaka jana mwezi Juni nilipresent kwenye workshop, nashukuru sana kwa maoni niliyoyapata. Tukajua ni bogus. When he left, tukaenda ku scrutinize cheti, tukakuta amesoma Norway, lakini alikuwa na licentiate, hana PhD. Lakini alikuwa anafundisha public university kwamba ana PhD.
Profesa.
Nitakachofanya ni kuavoid kutamka kwa sababu sasa hivi hao makando kando mmefanya kazi kubwa sana kuyaondoa. TCU mmefanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo alikuwa anafundisha chuo kikuu kama vile ana PhD, yaani actually ana licentiate, na alikuwa anatamka kama PhD mpaka akasoma PhD tena Open University ndio akaipata. Sasa vitu kama hivyo tutakuwa tuna fool vijana wetu na tunadanganya Watanzania. Ni public university, they draw salaries from government coffers, alafu we are lying to people wakati wanaenda kufundisha kule. Kwenye hilo wala msipepese macho, tulifanyie kazi vizuri. Kwa hiyo ajira hii lazima tufanye, afanye presentation ili watu waweze kumscrutinize vizuri, kwa sababu ipo kwenye kanuni imeonyeshwa hilo. Sasa tulifanye kama requirement. Unataka kuajiriwa, sio kuna kuwafanyia interview tu, kwa sababu some of the people are extremely eloquent na nini, zile technical area utamiss. Hebu lete hiyo nani uliyoandika uje ufanye hapa. Na tuwe makini wakati wa kuajiri, kwa sababu wazazi wanapoleta watoto wao wanaamini sisi tunatoa elimu iliyo bora. Sasa kazi ya TCU mojawapo ni hiyo, kuhakikisha kwamba kuna ubora wa elimu. Vile vile wakati hasa kwenye masuala ya masters na PhD, tuangalie plagiarization. Wako watu sasa hivi wameanzisha sasa kazi yao, ofisi zao za kuandikia watu, inaitwa tasnifu? Tasnifu. Kwamba unataka mwe ukija unanipa hela kidogo na kuandikia. Unakwenda. Sasa kama supervisor hayuko makini, anaipitisha tu na huyu atatoka ana masters.
Mtu mwingine akuandikia unaenda ukafanya. Tunajua kwamba vyuo vikuu vinatakiwa ni kazi yao kusimamia hili. Hasa mimi napendekeza kwenu kwa wakali muwe mnafanya random sampling occasionally. Mnachukua zile dissertation. Siku hizi kuna system ya ku identify plagiarization. Check it quickly. Ukipata itangazwe na kile chuo kiwe named and shamed kwamba wamepitisha masters hii lakini kiasi cha plagiarization hiki na supervisor ni fulani. Yeye ndio alisupervise akaacha. Naombeni mfanye hivyo. Na ndio maana nimesema mengine hatafurahisha, but we just have to do it. Kwa sababu hatuwezi sisi tukajifanya tunatoa elimu ambayo sio, alafu tutarejie tutaongeza ubora wa elimu yetu. Kwa sababu mtu akishapata masters baadaye ataajiriwa, atakuja hapa Wizara ya Elimu atasimamia mambo. Atakuja kupata kazi ya kusimamia labda vyuo vikuu, atakwenda kule, alafu tunashangaa mambo yanaenda chini, kumbe sisi kwa sababu ya huruma na kupendwa tunashindwa kufanya kazi yetu. Kwa hilo tulifanye sampling occasionally. Sample, nenda chuo fulani, chuo A, ehe. Tunaangalia masters mlizozipata. Kuna masters za jioni, unakuta mtu ana supervise sijui wanafunzi 20. How do you do that? How do you do that? We know it's not possible. You know, will not be able to read na hutaweza kuidentify kama mtu anaandikiwa. Yes, tunataka watu wengi wapate masters. Absolutely. Tunataka watu wakitoka jioni wasome. Badala ya kwenda sijui kufanya mambo mengine, kumwagilia nini sijui. Wakisema wanaenda wanakaa wanasoma, wanajiendeleza nao kazini, it's a good thing. We have to support it. Lakini at the same time ile tuzo ikitoka iwe ya kweli. Kwa hiyo you have to pick randomly na kujua, na ikifahamika, name and shame the university responsible and the supervisor responsible. Wajulikane kabisa supervisor ABC yeye amepitisha dissertation ambayo sio. Kwa hiyo naombeni hilo mliangalie, kwa sababu hizi plagiarization, na unaongea mtaani unasikia bwana, kuna mtu labda niandikie hivi. Mimi nilikuwa kidogo na nilikuwa a little bit unpopular kama supervisor kwa sababu hiyo. Kwanza ni rahisi sana siku hizi hata usipotumia system kabisa, ukichukua unakuta mtu ameandika page za kwanza mbili Kiingereza kinayumba kweli kweli, alafu kingine kimenyooka, unajua aha. Chukua keywords Google, utakuta ile document amepata. Kama yeye ameweza kuipata, you can get it. It's so straightforward. Unaona Kiingereza kina change. Na mimi naambia bora aandike Kiingereza kilichoboronga kwa maneno yake, alafu kieditiwe kuliko uje ukopi mahali alafu upeleke kule. Kwa hiyo naombeni hilo mlifanye. Na ningeomba tu nianze kuona name and shaming ianze. Tusiogope wala tusioneane aibu. Na hizi salamu kwa vyuo vikuu vyote kwamba tunaomba hizi tuzo ziwe zinahakikiwa vizuri, kwa sababu when we name you kwa sababu if you don't do that it won't help us. Na mwisho I think tujaribu sana kwenye hasa PhD viva voce hiyo ni public. Tuliangalie hilo kwa sababu sidhani kama liko kwenye kanuni, tuliangalie. Let it be public, not few people wamejifungia.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.